Habari, naitwa Samuel Mbuya, meneja kituo kikuu cha utabiri Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imekuwa ikiendelea kufuatilia mwenendo wa kilichokuwa kimbunga hafifu Jobo katika eneo la Bahari ya Hindi, kimbunga ambacho kilikuwa kikielekea katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya Tanzania, na tunaona kwamba kimbunga hafifu Jobo kimeendelea kupita katika mazingira ambayo kimeendelea kukumbana na ongezeko la upepo kinzani, hali ambayo imeendelea kusababisha kiendelee kudhoofika kadri ambavyo kilikuwa kikisogea katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani. Na wakati kijaribu kuingia katika eneo la pwani ya Tanzania, katika eneo la pwani ya mwambao wa mkoa wa Pwani pamoja na Dar es Salaam, kimepungua nguvu na sasa hakipo kabisa katika maeneo ya nchi yetu. Pia kiwango kikubwa cha mvua kilichoambatana na kimbunga hafifu Jobo kimenyesha katika eneo la bahari kabla kimbunga hichi hakijafika karibu kabisa na ukanda wa pwani. Hata hivyo, tunaona kwamba masalia ya kimbunga Jobo bado yanaendelea kuleta hali ya mawingu katika maeneo ya ukanda wa pwani, hali ambayo inatarajiwa kuendelea kusababisha mvua hususan katika mikoa hii ya ukanda wa pwani. Tunaweza tukaona kwamba kimbunga Jobo ambacho kimekuwa na safari ndefu katika eneo la bahari ya Hindi kuelekea katika maeneo ya nchi yetu tangu kilipoonekana katika vifaa vya hali ya hewa siku ya tarehe 20 na siku ya tarehe 21 kilikuwa ni kimbunga kikali ambacho kilikuwa kimeonekana katika eneo hili la bahari ya Hindi, na kadri kilivyokuwa kikisogea kimekuwa kikiendelea kupungua nguvu, ambapo tarehe 22 kilionekana pia kimepungua nguvu, na mwelekeo wake tarehe 23 ilionekana ni kupungua nguvu, na hali hii imeendelea kujitokeza kadri ambavyo kimekuwa kikisogea katika eneo la ukanda wetu wa pwani. Hata hivyo, tunaona kwamba hali ya mawingu upande wa magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya kanda ya Ziwa Victoria ni mambo ambayo yamejitokeza katika nyakati za mwisho za mwenendo au safari ya kimbunga Jobo katika eneo hili la ukanda wa bahari ya Hindi na katika maeneo ya nchi yetu. Hii itakuwa ni taarifa ya mwisho ya mwenendo wa kimbunga hafifu Jobo ambacho kimekuwepo katika eneo hili la ukanda wa bahari ya Hindi na ambacho tumekuwa tukiendelea kukifuatilia kwa karibu kwa takriban siku 5 katika kipindi cha safari yake katika eneo hili la ukanda wa bahari ya Hindi. Hata hivyo, wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia taarifa zingine za hali ya hewa zikiwemo na tahadhari ambazo zinaendelea kutolewa kuhusiana na mwenendo wa hali ya hewa hapa nchini, ukizingatia kwamba bado tuko katika kipindi cha msimu wa mvua ambayo inaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Asanteni.